Nirudie tena kutoa wito kwa wajumbe wa mkutano huu kushiriki kwenye jukwaa la uwekezaji ili kupata nafasi ya kuzifahamu fursa mbalimbali za uwekezaji kwenye sekta tofauti za uchumi zilizoko nchini kwetu Tanzania, hususan kwenye sekta ya utalii, sekta ya ukarimu, na taratibu zote za uwekezaji zitajulishwa kwenu na Taasisi ya Uwekezaji Tanzania. Sambamba na hilo, Tanzania imedhamiria kuendelea kuwa mwenyeji wa mikutano ya kimataifa kama ambavyo imeainishwa katika mpango wetu wa tatu wa taifa wa maendeleo wa miaka 5 ambao tumeanza kutekeleza mwaka 2021-2022 na utakoma mwaka 2025-26. Miongoni mwa maeneo ya kipaumbele ni utalii wa mikutano wa matukio, MICE tourism, kama zao la utalii la kimkakati. Hapa lengo ni kufikia watalii milioni 5 na mapato ya dola za Marekani bilioni 6 itakapofika mwaka 2025, na inawezekana. Hali kadhalika, natoa rai kwa mashirika na taasisi za kimataifa kuendelea kuiamini nchi yetu na kuichagua kama sehemu sahihi ya kufanyia matukio yenu.
Mateso, nimepigwa faini sababu ya bima kuisha. Hukunikumbusha, lazima unirudishie faini.
Pole, ila nilikukumbusha kwa SMS. Itakuwa network yako mbovu, unanilaumu bure.
Wewe Mateso, kitambi chako hakiishiwi visingizio. Uzembe wako isiwe kero kwangu. Nahitaji bima sasa hivi.
Jioni hii niko mbali, inaweza kuwa ngumu, au tufanye kesho.
Ah mama, tusimsubiri atatuchelewesha.
Mama, kesho saa ngapi?
Acha nikununulie bima sasa hivi kwenye WhatsApp tuondoke.
Halo?
Kwenye WhatsApp hii?
Halo?
Yes, si una hela kwenye simu?
Ndiyo, za kutosha. He, inaniambia niweke namba ya siri. Salome, una uhakika niendelee?
Endelea.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Kweli penye nia kuna njia. Nimeipata bima inasomeka halali. Kwa ujanja huu isije ikawa umechukua pesa zangu.
Mama jamani, kuna shida mwanao kufurahia raha yako kidogo?
Bima Pub, urahisi wa maisha.